Haya basi, katika neno la leo. Now, safari ya Waisraeli kuingia katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaahidia kupitia kwa mtumishi wake Joshua, ndio hii sasa ilikuwa inaingia kukamilika. Sasa Waisraeli walikuwa ndio wanakuja kuingia katika Galilaya yao. So nakumbuka vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliahidi, akaahidi mababu zao, na Musa akaanzisha ile safari kutoka kule Egypt, lakini hakuweza kuingia na wao. Joshua sasa ndo akaambiwa ya kwamba sasa mtumishi wangu Musa hayupo tena, kwa hivyo wewe ndio utaweza kuelekeza wana wa Israeli na kuingiza katika ahadi ama katika nchi ambayo niliwaapia. Now, kifungu cha 21 mstari wa 43 nataka tutazame pale. Basi Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli. Kwa hivyo ile ahadi ya kuwapatia nchi nzuri iliyojawa na asali na maziwa ndio hii hapa sasa inatimia. Nchi yote ambayo alikuwa amewaahidi wazee wao, nao wakaimiliki na kuishi humo. Kuna kitu ambacho kinaitwa kumiliki. Biblia Kizungu imetumia neno lipi pale? Hebu tuangalie. 22. The Lord gave them rest. No, and they took possession of it and settled there. They took possession, wakamiliki. Wakamiliki na wakasettle. Wacha nikwambie, katika majira hata haya ya corona, majira ambayo yamekula ulimwengu sana, nataka uweze kujua kwamba kuna Mungu ambaye anafanya tumiliki baraka zetu hapa duniani na anatusettle. Na anatusettle. Haijalishi hali uchumi imekuwa namna gani, lakini kuna Mungu ambaye anajua kufanya watoto wake waishi, wanasettle na wanapokea na wanakula ahadi ambazo alikuwa ameahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba ya kwamba katika majira haya, hey, Mwenyezi Mungu atafanya umiliki na usettle katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu ahadi zake haziwi determined na hali ilivyo. Si ati sasa zitaangalia, hey, kuna corona ulimwenguni, kwa hivyo wacha hii ahadi ya Bwana kwanza ikaekae, wacha kwanza hii ahadi kule kule tu njaro njaro hivi hivi, alafu hiyo hali ikiisha basi nitawaangushia hiyo ahadi. Hapana. In fact, ahadi za Mungu zinatimia wakati ambapo haukuwa tunatarajia. Sema amen.